Sijui inakuwaje kwa upande wa Manara, lakini tunafahamu ya kwamba kwa mwaka huu 2023 unaonekana kuanza vigumu kidogo kwa upande wake, na tunafahamu kwa takriban wiki nzima sasa kumekuwa na story ambayo ina trend sana huko mtandaoni kuhusiana na huyu mwanamke ambaye tunafahamu ya kwamba ni mke wa Haji Manara ambaye amefunga ndoa na ndoa yao haijadumu hata mwaka mmoja, lakini kumetokea na mvurugano mpangaranyo huko, wanasema wataalamu ya mambo kama jini mkatakamba kaingilia kati. Lakini vitu vingi sana vimeongelewa kuhusiana na sakata hilo ambalo limemkuta Haji Manara pamoja na huyu mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Rushaynah, ambapo inaonekana kwamba kwa sasa kama hakuna maelewano kabisa kati ya wawili hawa hapo, na kitu ambacho kinamvuruga sasa Manara, inaonekana kwamba huyu mwanadada analeta mabalaa kinoma noma. Na leo hii hapa sasa kunacho hichi kipande cha video ambacho kina trend tena kwa mara nyingine, yani say Januari inaonekana kuwa ngumu sana kwa Manara. Huyu mwanadada ameonekana akiwa kwenye headquarters, makao makuu ya Konde Gang, na hapo kama unavyomuona vizuri kabisa anaonekana yupo nyumbani kwa Harmonize, afu amevalia jezi kabisa ya Konde na anacheza basketball. Ni kipi hasa ambacho kinaendelea nyuma ya pazia? Hili ni swali ambalo wazee wa udaku, wazee wa umbea wa kuzinyakua pia chini kwa chini, nao wamekuwa na maswali mengi sana. Ni kipi ambacho kinaendelea na Rushaynah analenga nini haswa, na imekuwaje tena kwa Konde Boy? Kwa sababu tunafahamu ya kwamba hatujawahi kudhania kama kutakuwa kuna ukaribu, hatujui kama wao huwa wanaongea, lakini hivi kwa kuonekana hatujawahi kuona ukaribu kati ya Rushaynah pamoja na Konde Gang, lakini pia hata kwa bwana Haji Manara labda hatukuwahi kuona ukaribu wa hivyo na huyu msanii anayefahamika vizuri vyema bwana Tembo, namaanisha Harmonize, Konde Gang mwenyewe, Konde King. Ni kipi hasa ambacho kinaendelea? Rushaynah ana lengo gani haswa, ama Harmonize naye kumleta Rushaynah Konde Gang kuna maana gani, na kwa nini mrembo huyu ameonekana headquarters hizo hapo za Harmonize na anacheza basketball na amejechia, unaona kabisa ana furaha na tabasamu bashasha kabisa. Ni kipi ambacho kinaendelea? Kipi ambacho kipo nyuma ya pazia? Harmonize anatafuta nini kwa Manara? Rushaynah ana lengo gani na Manara? Anataka kumuua mzee wa watu na pressure? Mambo ni mengi sana kinoma, mambo ni mengi mjini. I say kana Msasa Online, kwa sababu tunaendelea kufuatilia sakata hili hapa, na chochote ambacho tutakachokipata kuhusiana na mtiti ama vurumai ambao linatokea kati ya wawili hawa, basi tutakujuza kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, namaanisha Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau TikTok, ama kokote tunaenda kwa jina la Msasa Online. YouTube bwana, kama hauja subscribe I say unapitwa na vitu vingi kinoma noma, hivyo unakusii bofya hiyo alama ya subscribe hapo na alama ya kengele pembeni, kwa sababu hiyo itakufahamisha kwamba kuna kitu tayari kumekuwekea, hivyo ni vyema ukaja kukitazama. Nikutakie tu wakati mwema, Msasa kisasa zaidi, mpaka wakati mwingine.